Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر المسلمين، ndugu zangu katika iman, kwanza kabisa ninakuhusieni, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kufaulu ni kwa yule ambaye ataishi katika maisha ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni katika iman, ndani ya Ijumaa yetu hii ya leo, Ijumaa ambayo ndiyo ya mwisho katika mwezi huu wa Kiislamu, ambapo kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ijumaa nyingine kama leo tutakuwa tumeingia katika ule mwezi mtukufu miongoni mwa miezi mitukufu, mwezi ambao ndugu zetu katika iman, ndugu zetu wenzetu Waislamu, wao tayari watakuwa wapo katika maandalizi ya kutekeleza ibada ya hija, ibada ambayo ndiyo nguzo ya tano katika zile nguzo za Uislamu. Ndugu zangu, ili kukabiliana na masiku hayo, basi nimependa tukumbushane japo kwa uchache mambo ambayo yanafungamana na masiku hayo 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Ndugu zangu katika iman, Uislamu umejengeka juu ya nguzo tano, ambapo nguzo ya tano ndiyo hajj, hajjul bait, kuhiji katika nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo katika waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waja ambao walijiandaa na wakaweka azma ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala pale atakapowafikisha wakawa katika hali ya siha na afya, basi watakwenda kutekeleza na kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zetu hawa ni Waislamu kama sisi. Ndugu zetu hawa wana familia kama ambavyo nasi tuna familia. Ndugu zetu hawa wana biashara kama ambavyo nasi tuna biashara. Lakini pia ndugu zetu hawa wana watoto wanaowategemea kama ambavyo nasi pia tuna watoto wanatutegemea. Lakini kwa kutekeleza wito wa Allah, kwa kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wameacha biashara zao, wakaacha familia zao, wakaacha watoto zao, wakaacha shughuli zao mbalimbali ili kwenda kutekeleza ibada ya haji ambayo ndiyo nguzo katika zile nguzo tano za Uislamu. Mimi na wewe ambao hatujapata fursa hii, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala bado hajatuwezesha ili kutekeleza agizo hilo, basi ni lazima tuambatane nao katika baadhi ya mambo ambayo Sheria ya Uislamu imetutaka na sisi kulazimiana na mambo hayo. Ili kueleza hayo, lazima turudi katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo ameipokea na kuitoa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye anasema, ma min ayamin al-amalu salihu fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Qalu ya rasul Allah wala al-jihadu fi sabilillah? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anatangazia umma wake ili wafahamu ubora na fadhila zinazopatikana katika masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Ndio maana Mtume akasema ma min ayyam, hayapatikani masiku ambayo matendo mema katika masiku hayo ahabbu ila Allah ta'ala, yanakuwa yanapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku haya 10 ya mwanzo wa mwezi wa mfungo tatu, mwezi wa Dhulhijja. Ndugu zangu katika iman, masahaba kwa kuwa wao walikuwa ni wengi, ni wepesi wa kutaraji kheri, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, hivi ibada, matendo mema katika masiku haya 10 yanazidi ubora na faida na thamani za kupigana jihadi fi sabilillah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu masahaba zake, akawaeleza wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana vita, kwenda kupigana jihadi fi sabilillah bado haiwezi ikawa na thamani ya ibada ambayo inaweza ikafanyika katika masiku haya 10 ya mwanzo wa mwezi wa mfungo tatu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kubainisha, akasema illa rajulan, isipokuwa mtu ambaye atakwenda kupigana jihad akaondoka yeye mwenyewe, akawa hajaridhia kumwakilisha mtu, akawa hajaridhika kutoa mali zake ili wenzie waende, bali akatoka yeye mwenyewe, wa malihi, na akakusanya mwenyewe mali zake, akaondoka yeye mwenyewe, akaondoka na mali zake, akaenda fi sabilillah. Kisha kinachotokea huko ikawa yeye na mali zake hakuna chochote kilichorudi salama. Ikitokea katika watu watakaopigana jihad, halafu ikatokea mtu akaondoka yeye mwenyewe na mali zake, akaenda akapigana, ikafikia hatua Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku shahada katika vita hiyo, basi mtu huyo ndiyo ibada hiyo itakuwa ni bora kuliko ibada ambayo itafanyika katika masiku haya 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Ndugu zangu katika imani, wenzetu waliotangulia waliweza kumlalamikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama anavyosimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu akisema ya kwamba waliondoka mafakiri katika Muhajirin wakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Walivyokwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walifika wakimlalamikia malalamiko, wakamweleza dhahaba ahlu duthur bidarajati alula wan na'im almuqim. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wama dhak. Hawa masahaba walikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamweleza, ya Rasulullah, wapo watu ambao wameondoka na daraja za juu, wana fadhila nyingi, wana faida ambazo sisi hatuwezi kuwafikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza masahaba, kitu gani kimetokea? Wa madhak, inawezekanaje hiyo? Kivipi? Wakamweleza, yusalluna kama nusalli. Hawa watu ambao wana faida, watu ambao wameondoka na malipo na daraja za juu, wao wanasali kama ambavyo nasi masikini tunasali. Wayasumuna kama nasum, lakini pia na wao ibada ya funga wanafunga kama ambavyo nasi masikini tunafunga. Wayatasaddaquna wala natasaddaq, lakini wana ziada katika ibada. Wao wanao uwezo wa kutoa sadaka, lakini sisi uwezo wa kutoa sadaka hatuna. Wayutikuna wala nutiq, wana uwezo wa kuwaacha huru watumwa, lakini sisi hatuna watumwa wa kuwaacha huru. Katika hadithi ikaendelea, wayahujuna wala nahuj, na wana uwezo wa kwenda kufanya ibada ya haji, lakini sisi uwezo huo hatuna. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatazama sahaba zake, kisha akawaeleza, hivi nikufundisheni jambo ambalo mkilifanya hilo mtapata, mtawakuta, mtawafikia hao ambao wamefikia level hiyo, lakini pia mtawatangulia wale ambao ni baada yenu ninyi. Mtume akawaeleza baadhi ya mambo ambayo ni vizuri kwa mujibu wa sheria sisi ambao hatuko katika viwanja vya Makka tudumu katika vitu hivyo. Akawaeleza, tusabbihuna watukabbiruna watahmaduna, jambo ambalo mnatakiwa kulifanya. Kama mkifanya jambo hilo, basi mtawafikia hao watu waliofikia level hiyo. Kithirisheni kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini leteni takbirat, leteni tahmidat dubura kulli salah, baada ya kila sala. Pale mkifanya hivyo, basi hakuna yoyote atakayefikia malipo yenu isipokuwa yule ambaye atafanya kama mnavyofanya. Na ukweli wale mafakiri wakaondoka na hali hiyo, wakapokea ujumbe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaenda kuufanyia kazi, na hatimaye wakaona tayari ibada ile wanaifanya, na hata wale matajiri ambao wana uwezo wa kutoa sadaka, wana uwezo wa kuacha huru watumwa, wana uwezo wa kufanya ibada ya haji, na wao wakashiriki katika ibada hizo, katika kumsabihi Allah jalla wa ala, katika kuleta takbir, katika kumhamidi Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo mafakiri wakarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaeleza ya kwamba ndugu zetu matajiri wameelewa tunachokifanya na wao wamefanya vile tunavyofanya. Mtume akawa hana jibu la kuwajibu isipokuwa akasema, dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Hizo ni neema, ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anamfadhilisha katika waja wake yule anayemtaka. Ndugu zangu katika imani, kupitia hadithi hizi mbili kuna vitu tunatakiwa tujifunze. Lakini kabla ya kuendelea, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu ghaffaru liman taba wa amana thumma ihtada. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ndani ya masiku haya 10 zipo ibada mbalimbali ambazo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuwekea sisi umma wake, sisi ambao Hatuko katika maeneo ya kutekeleza ibada ya haji. Miongoni mwa mambo hayo, jambo la kwanza ni kulazimiana na funga katika masiku 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, na hasa hasa yaumu Arafa. Kwa hivyo Muislamu ili aendelee kuifanyia kazi hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo tumeizungumza hapo awali, ma min ayamin al-amalu salihu fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami al-ashr, hakuna ibada ambayo inapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ibada ambayo inafanyika katika masiku haya 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Miongoni mwa ibada hizo asiyam, ni kufunga. Jambo la kufunga ni sunna, ili tuendelee kupata ujira, tuendelee kupata malipo, tuendelee kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima, ni wajibu wetu nasi tudumu katika ibada hiyo ya kufunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Qatada radhiyallahu anhu, yeye anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa siku moja kunako funga ya Umu Arafa, malipo yake yakoje? Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa jibu akasema, saumu yaumu Arafa yukaffiru sanata almadiya walbaqiya, ya kwamba funga ya siku ya Arafa peke yake ni kafara, ni kifutio cha madhambi kwa mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Ndugu zangu katika imani, bila shaka sote ni waasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka sote tuna mapungufu, tuna maasi, tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama tutajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada hiyo, bila shaka tunaweza tukapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo tunawajibika sisi kudumu nayo ndani ya masiku haya 10, al-iktharu min ad-du'a, ni kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kuleta dua, kuomba msamaha, kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuleta adhkari mbalimbali kama ambavyo tumeona hapo awali, kwa kuzingatia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye anasema katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, Mtume anasema afdalu dua, bora ya dua, dua ambayo inaonekana ni bora, dua ya Arafa, ni dua inayoombwa, ni dua ambayo Muislamu anatenga muda ndani ya siku ya Arafa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni msamaha, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha ndani ya siku ya Arafa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yanasema, wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume akabainisha akasema katika dua, katika maneno bora ambayo niliyawahi kuyasema mimi pamoja na mitume waliopita kabla yangu, ni maneno hayo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuonesha ya kwamba Muislamu ndani ya masiku haya anawajibika kuendelea kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, anawajibika kuendelea kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, anawajibika kuendelea kutaraji malipo na thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi al-Qudusi Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibn Adam innaka ma da'awtani wa rajautani Hakika wewe mwanadamu, muda wote ambao utakuwa ukiniomba mimi na ukinitaraji mimi ya kwamba nitakusamehe, ukiniomba mimi msamaha, ukiniomba mahitaji yako, ghafartu laka wala ubali. Fahamu ya kwamba ukifanya hivyo nitakusamehe na wala sitoangalia ukubwa wa madhambi yako. Ndugu zangu katika imani, katika masiku haya 10 kuna jambo ambalo tunatakiwa tudumu nalo na tulifanye, jambo ambalo ni la kuchinja siku ya Eid na masiku matatu baada ya Eid, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini yule ambaye ana plani, ana malengo ya kufanya ibada hiyo ya kuchinja, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuwekea mambo fulani na utaratibu ya kwamba kabla ya kuingia kwenye ibada hiyo kuna vitu lazima tulazimiane navyo. Jambo la kwanza ni kuto kunyoa nywele za aina yoyote katika mwili wa mwanadamu, lakini pia kuto kukata kucha ya aina yoyote katika kiungo cha mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo hizi ni katika adabu za yule mtu ambaye anataraji kufanya ibada hiyo ya kuchinja. Asinyoe pale ambapo utakapoonekana mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Mtume sallallahu alayhi wasallam yanasema, idha raaitum hilala Dhulhijja, pale ambapo utakapoonekana, mtakapouona mwezi wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudahi, na mmoja wenu akahitaji kufanya ibada ya kuchinja, faliyumsik an sha'rihi wa adfari, basi ajizuie kunyoa nywele zake, nywele za kichwa, nywele za kwapa na nywele zile za sehemu ya siri. Mtu asinyoe sehemu yoyote katika mwili wake, lakini pia asikate kucha zake, ziwe za mikono au ziwe za miguu, mpaka baada ya kutekeleza ibada hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tuyapokee masiku haya ambayo muda si mrefu kwa wale waja ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kuwaacha katika hali ya uhai. Basi tujitahidi kuyapokea masiku haya kwa kufanya ibada mbalimbali, ikiwemo kudumu katika sala za faradhi ndani ya muda na kwa sala ya jamaa. Ndugu zangu, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma ighfir lana waghfir aba'ana wa ummahatina wa muallimina wa mashayikhina innaka sami'un qaribun mujibu da'awati ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili Mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV. Usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.